Sikubaliani na alichoongea Mo Dewji kwa Simba. Ni maneno ya Hans Rafael, naye ameweza kutoa maoni yake baada ya kile ambacho ameweza kuzungumza Mo Dewji kwa kudai kwamba Simba na Mo wanategemeana na siamini kama Mo yupo sahihi, kwa sababu ukizingatia Simba wameingiza bilioni 70 tofauti na pesa alizoweka Mo Dewji. Mimi naamini kuna faida anapata, ndio maana anashikilia Simba. Kwa mjibu wa Hans Rafael, alidai kwamba baada ya mwekezaji wa klabu ya Simba Mo Dewji kudai kwamba ameshatoa bilioni 87 mpaka sasa kutoka mwaka 2018, basi na kudai kwamba hizo pesa amezitoa kulipa mishahara wachezaji, huku akidai kwamba amelipa nyingine kwa ajili ya usajili. Hans Rafael anadai kwamba yeye kitu ambacho naamini ni kwamba klabu ya Simba ndiyo inampa faida kubwa zaidi Mo Dewji, kwa kuwa kama haimpi faida asingeweza kuing'ang'ania, na hata Simba wenyewe wanaamini hilo, kwa kuwa kama haimpi faida basi angeachana nayo ili wachukue wengine, huku akiweka wazi kumbukumbu kwamba klabu ya Simba mpaka sasa ukijumlisha pesa ambayo wameitengeneza kwenye klabu yao, ukikusanya mapato ya walizokusanya kwenye kombe la ya kafu, lakini kombe la ndani, lakini pia ukijumlisha na zile pesa ambazo wanaingia viingilio vya mashabiki, basi inafikia takribani bilioni 70 mpaka sasa ambazo wametengeneza Simba, tofauti na pesa alizozitamka Mo kwamba ameziweka. Hivyo na kuamini kwamba huenda Simba na Mo wanashirikiana, yani kuna faida ambayo Mo anaipata na ndio maana anagoma kuiachia, na ndio maana si Mo haikutakiwa azungumze yale maneno kwa kile ambacho anakipata. Ndio maana wengi wanataka kuaonyesha alichokipata, huku wengi wakidai kwamba Mo amezungumza hela alizotoa, lakini hajazungumza mapato ambayo yameingia kwenye klabu ya Simba. Amezungumza alizozitoa kwake mfukoni kwa kudai kwamba ametoa bilioni 20 za uwekezaji, yani zile asilimia hisa 49, lakini pia ametoa takriban bilioni 20 nyingine kwa ajili ya matumizi mengine, akadai kama ametoa bilioni.